Jana mimi nimeona PS wa Internal Security, the most critical department, government ministry at the national government level, anaandika kwa Twitter mambo ya uongo. Peter anasema ati serikali ndio imejenga ati ile soko ile Masinde Muliro ambayo anataka kupatia watu. And yet sisi kama county na pesa ambayo inaitwa conditional grant kutoka World Bank ambayo inakuja kwa counties, tumeweka pesa pamoja almost 800 million, tumejenga soko. Hao wanakuja wanasema wanataka kupaka rangi soko, wanasema ati wamespend 250 million. Bwana Raymond, hiyo shilingi milioni 250 ambia Wakenya imeenda wapi? Msijifanye mshikilie kwa hiyo soko mwende mkule pesa ya wananchi. Hapana. Kama 250 million can even transform the lives of people hapa Mukaa. Na mimi najua, mimi nikisema national government haijafanya kazi yote hapa, nasema tu kweli, maana there's not even a single stalled project in national government. Since independence, hakuna mradi wowote ambao umefanyika hapa Trans Nzoia ambayo tunasema ni kusaidia wananchi wa Kenya. Na ndiposa tunasema kwamba as long as tunalipa ushuru, sisi hatuwezi kwenda kupiga magoti ati Natembeya aingie kwa UDA ndio tupate maendeleo. Hapana. Mimi nakaa mahali niko na maendeleo itakuja Trans Nzoia kwa sababu nalipa ushuru. Hii biashara ingine hiyo, hapana. We must be true to our constitution.